Kitu hicho mamkubwa tayari kashatuma.
He?
Unasema kweli?
Sasa unashangaa nini? Unafikiri Chiku kwako anajiweza wewe Chiku? Yaani wewe kwako breki hazishiki.
Kabisa.
Ukigusa tu kidogo tu anamwaga mahela tu.
Katuma shilingi ngapi?
Kama 50,000 vile.
We usinivuruge. Kama au shilingi 50,000.
Ah, sasa nyingine mama si makato.
Umesikia Azam Pesa ina makato? Haina makato ya kipuuzi puuzi namna hiyo. Kitu kikitua ti kizima kizima.
Jamani mamkubwa. Ah.
Alafu usijifanye kielele cha kwenda kutoa. Usijifanye kielele cha kwenda kutoa hiyo hela. Si unanielewa?
Ish.
Maana unatafuta sababu huyu. Yaani hapo unasikia kama vile yaani anataka tu mwanzo aupate huyu. Kiuno juu juu, una lolote la kumkimbia mwanao. Mtoto ataka joto lako lile. Wewe ukitoka umetoka hapa wewe.
Namjua mwanao akitoka hapa kurudi kesho, we bibi, kabla hujaondoka kanitolee hizo hela zangu nikabidhi afu uondoke kapuyange huko.
Kwanza ni kuona umetoka. Yaani ukitoka tu hapo mwanao utamkuta nje kibarazani.
Jamani.
Habari ndio hiyo. Kwanza nikatoe mwenyewe. Leta. Hebu leta nikatoe. Nikatoe mimi mwenyewe.
He? We bibi, mboni una shauku sana na hizo hela ukatoe mwenyewe vipi kama unajipangia hisa?
Sasa najisabia Isa vipi jamani? Eh? Hii safari si yetu wote na mtu alotuma ni ndugu yetu wote au ndugu yako peke yako wewe Chiku? Eh? Mimi sio ndugu yangu.
Huyo ndugu yako anakutaka. Sasa kama anakutaka kweli, mbona wewe hujasubutu kumuomba ukanitoa mechambo?
Ka. Kwa sababu hela imeingia sasa, si ndio? Yaani umegeuka sasa umeona hela. Hebu niache nikatoe mimi.
Uwesiwa. Sasa ukitoa hiyo hela, hebu nunulie mimi viatu vyepesi vyepesi.
Damu kubwa. Viatu vyepesi vyepesi vya nini wakati wewe utembei?
Jamani, niende kwenye majumba ya watu peku.
Ka.
Hebu nipunguzie adhabu basi kidogo dada yangu. He! Ah,